Zito, zito,
Show ya wazito, ya wazito ilikuwa ni Churchill Live ile, eh?
Churchill Live pale akiwa na rafiki yake mwenye anafanya show na yeye.
Maina Kageni,
Pale
one of the best radio presenters in the country.
but wakasema sasa wewe sasa ndio the
Jamani, Mungu si atumani jamani, kijana ukinyesha mvua ashakumsima tusi pia, lakini nashukuru tena na kabisa, na Mungu mbele, na Mungu mbele, na bidii katika maisha.
ashakumsema tusi pia. Ashukuru tu. Endelea tu na hiyo kazi. Hapo tu. Mungu mbele, Mungu mbele, shetani mbali.
Uko!
Kinkiri kaka kinkiri.
Uko! Kinkire kaka. Unajua nikumbusha mbali sana hiyo kitu. Manake aliposema pale Maina Kageni kwamba Mwakideu is one of the best. Alisemaje? Alisemaje?
Aliulizwa tu kwa ufupi tu, yeye anatambua nani.
Anamtambua nani? Akasema anatambua Alex Mwakideu.
Bas.
Do you know, by the way, nilipokuwa reporter, eh? Mimi unajua nilikuwa reporter na msomaji wa habari nilipoanza kazi ya radio.
Reporter, ngoja Mwakideu. Usiripoti.
Yes.
Usiripoti news mali.
Mbaya sana.
Nitakuomba tu nionjeshe after story, after story, after story, after story.
Oh. After story nitakuonjesha.
Okay.
So nikawa wakati ule nikaambiwa, unaweza kufanya pia show, tutakupatia show fulani, anza kujipanga.
Okay.
Wakati huo kama kuna watu ambao nilikuwa nawasikiliza kwa radio wakati ule, walikuwa ni watu wangapi ambao mi naamini kabisa hawa wali revolutionize, yani walileta ni kama mapinduzi, walileta mwamko mpya wa radio.
Watatu. Mwonjo mpya. Mwamko mpya.
Three people that I used to listen to all the time, na nilikuwa na waadmire sana kwa radio. Number one alikuwa ni Tony Msalame, marehemu.
Msalame marehemu.
Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Nilikuwa napenda sana ile show yake ya ah, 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 ah. Unajua, do you know why? Because Tony alikuwa anapenda mziki sana, so yeye ilikuwa he would make you fall in love with any song, unajua,
Oh. Anaichukua, anaisafisha kwa radio, unaanza kuipenda.
anaifanya ile song inakuwa tamu sana, una enjoy hata wewe.
Bas.
So alikuwa ni one of top three wangu wale ambao wali revolutionize kabisa, wakaleta mwamko mpya kwa radio. Number two alikuwa ni Caroline Mutoko.
Wewe mtoto wa Kikamba.
Najua alikuwa ameleta authority fulani kwa radio.
Mtoto wa Kikamba alikuwa na no nonsense pale.
No nonsense, pale alikuwa ameleta kitu kipya pale kwa radio kabisa.
Bas.
Pigia simu minister, naambia what is happening here. Nini, nini.
What is happening? Ni nini mbona hakufanyiki venye kunafaa kufanyika?
I used to admire that. Nikiwa reporter hapo, msomaji wa habari na niko ground kule.
So bado wewe uko huko ground.
Number three and my favorite was Maina King'ang'i.
Wewe.
Ay, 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 ay.
Ay, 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 ay.
Nilikuwa na enjoy.
Oh, lovely.
So nilipoambiwa nikawa nasema, how can I then be a Mutoko, a Maina and a Msalame at the same time?
Ah, by the way. Oh, msalani.
So nilikuwa natafuta sana jinsi ambavyo naweza salia kuwa Alex Mwakideu, lakini nina hizi mahanjam ya Maina, ya Mutoko na ya Msalame at the same time.
Maisha ni tamu. Nishakuelewa. Chapa, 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 chapa.
So jana aliposema I'm one of the best, nilisema wow,
Sasa yeye ashakusema sasa si.
wow, amazing, amazing, I'm telling you.
Wow, amazing. And Mwakideu, unajua nini? Unajua sasa hivi ukiwa hapa kwenye redio kuna mwingine tu ako position ambayo ulikuwa anatamani, anasema Mwakideu, mimi personally hapa nikaanza kukupea story yangu.
Ilinitia moyo sana. Ndio, ndio. Wakati ule sasa. Yes. Na kuna mtu natamani kuwa tu MCA Tricky kabisa.
Imagine. Na mimi bado sasa kuna mtu ambaye natamani kuwa kama yeye.
I'm telling you.
Nikianza kuambia mtaringa, mtaringa kwendeni huko.
23 minutes.